Ikishuka kwa roho yako
Karidore e dhood chunyi
kuongea na wewe.
kawuoyo kodi.
Mungu anataka kuzungumza na wewe.
Nyasaye dwa wuoyo kodi.
Kama kuna baraka kubwa yenye utatoka nayo huku
Ka nitie gweth minyalo ago ka,
ni neno.
en wach.
Neno.
Wach.
Tukisema umepona na usiende na neno ni bure.
Kowacho ni ochangi to kik a ka gi wach en nono.
Tukicheza na tusiende na neno ni bure.
Wanyalo miel to kok wa a gi wach ka nono.
Ambia tu jirani yako, Mungu anataka kuongea na mimi.
Nyis jirani Nyasaye dwa wuoyo kodi.
Father, speak to your people in a precious way in the mighty name of Jesus Christ we pray.
Amen.
Neza kaa kwa kichwa cha adui zako.
Unyalo bedo.
Kaa kwa kichwa cha adui yako.
Bed abeda ewi kom jasikino.
Kaa kwa kichwa cha adui yako.
Bedane ewi jasikino.
Nasema kaa kwa kichwa cha adui yako.
Awacho ni bed ewi jasikino.
Unajua umekalia maadui sasa.
Be ing'e ni ibedo kuom jasiki?
Wakati umewakalia hivyo mambo yao imeisha.
Sama ibedo kuomgi kamano wechegi koro rumo.
Hautalazimishwa kushangilia sababu haukuniokoa, haukunituma.
Ok bi chuni mondo mi iwach maber. In ok niwara. Ok niora.
Na hata ukikataa hizi nyasi zinapiga kelele.
Kidagi to lum gi biro go koko.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema hivi, Mungu anataka kuongea na sisi.
Awacho niya, Nyasaye dwa wuoyo kodwa.
Tunakaa kwa vichwa za maadui.
Wabede ewi jasikwa.
Ambia jirani yako nimewakalia.
Wach ne jirani ni abedo negi.
Mwambie nimewakalia.
Konegi ni abedo negi.
Kama mjui nyinyi ndio washirika wangu wa kwanza, nitawatoa kukaa na mimi.
Kukia ni un e jodolona mokwongo, abro golou kuom bedo koda ka.
Nitakaa peke yangu na Mungu wangu.
Abro bedo kenda gi Nyasacha.
Muonyeshe washirika wangu vile mimi nataka watu waabudu.
Adwa mondo unyis jo-Kristo kaka adwaro.
Kwa hivyo nasema mumekalia maadui zenu.
Awacho ni ubedo jowasiku.
Hakuna vile watawainukia tena.
Onge kaka ginyalo chier kuomu kendo.
Hakuna vile watawamaliza tena.
Onge kaka gibiro tiekou kendo.
Sasa tutakumbuka tulitumika na wewe tukiteseka hivyo.
Nyalo paro ne watagore kodi jariyo.
Siku hizo tutakuwa tuko na matrela.
Dierego ne wan gi matrende.
Tukiwa na spika zenye ziko zimefinywa, zimefungwa kufungwa.
Ka wan gi speakers modire motwe.
Nasema hivi, tumekalia maadui zetu.
Awacho ni wabedo e wi jowasikwa.
Tumekaa kwa vichwa vyao.
Wabedo e wigi.
Praise God.
Pak Yesu.
Kama walikufinyilia sasa hivi umewafinyilia.
Kane gidiyi sani idiyogi.
Kama walikuzuia sana leo umewazuia.
Kane gigeng'i kawuono igeng'onegi.
Haleluya.
Haleluya.
Tuko tayari leo.
Waikore kawuono.
Nasikia Mungu anataka kuongea na mimi.
Awinjo ka Nyasaye dwa wuoyo koda.
Na sijui kama uko tayari wewe kuchukua ujumbe.
Ok ang'e ni iikori mar kawo wachni mari.
Ni wako. Nimependa usiseme kwamba narudia yeye sana Victor.
Ok kik iwach ni ahere ahinya, ahero Victor.
Huyu mwanaume ni mzuri.
Owuoyi ni ber.
Ni mzuri sana.
Ober mang'eny.
Ni mzuri wa ajabu.
Ober gadiera.
Jana Jumamosi ameniambia,
Nyoro Jumamos owachona.
nimesikia neno.
Awinjo wach.
Kuna watu walikuwa wanabishana na mimi, wamefungua biashara kando na mimi, walitoka kwa duka yangu wakafungua biashara yangu hii, wakachukua customer wangu.
Jomoko ne pingore koda. Giyawo ohala. Batha kamae Ne gia e dukana kama. Giyawo ohanda ni. Gikawo kastambega.
Jana uliniambia wamefunga, wameshindwa.
Nyoro nye wachona. Giloro. Giloro.
Haleluya!
Haleluya.
Kama kuna mtu anajaribu kushindana na wewe, anashindana na moto.
Ka nitie ng'ama dwa pingana kodi, ogore gi mach.
Wafunge sasa hivi.
Gilor kae sani.
Kama umekuwa mgonjwa ukafunga biashara kidogo, kama ulikuwa hauna pesa ukafunga biashara kidogo, ninakuamsha tena.
Kisebedo ni tuo, iloro ohandi matin. Kani ionge pesa, iloso ohandi matin, iloro. Achieri kendo.
Na kama kuna mtu anakupiga vita, ninamfuta, hautawahi muona.
Ka nitie ng'ama goyi lweny, ayweyo ok ibi nene kendo.
Ninamfutilia mbali, hautawahi muona.
Ayweyo ok ibi nene kendo.
Nimeleta injili kama hiyo leo hapa.
Akelo injili kaka mano kawuono ka.
Tuko tayari kuichukua.
Be uikoru mar kawo?
Praise Jesus.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Tunafunga maadui, tunazimisha maadui, tutawasahau maadui, hatutawaona maadui tena.
Tweyo jowasikwa. Waloro jowasikwa. Wiwa wil jowasike. Ok waneno wasikwa kendo.
Kuna mtu anaamini maneno yenye naongea yatendeke kwako leo.
Wachono adier. Otimre kuom kawuono.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tuingie kwa maandiko.
Wadonjo e andiko.
Mimi nisingekutana na watu hawa
An dawe romo gi jogi ka.
kaka no Kama singekutana na watu hawa, oh, no.
Awe romo gi jogi.
Nokaromo gi jogi,
Dine awe romo gi jogi.
singefika penye nimefika.
Dak nachopo kama asechoponi.
Lakini nimefika hapa sababu nimekutana na watu hawa, na hawa watu nimekuletea hata wewe ukutane nao.
Mak mana chopo ka. Nikech aromo gi jogi. To jogi akelo ni in bende mondo irom kodgi.
Ninakuletea watu wanne wenye unatakana ukutane nao.
Akelo ni ji ang'wen ka monego irom kodgi.
Four kinds of people you need.
Ji ang'wen monego iyudi.
Four kinds of people that you need.
Ji ang'wen monego ibedne midwaro
Midwaro wenye lazima ukuwe nao.
ma nyaka tibedgo.
Watu wanne ambao lazima ukuwe nao.
Ji ang'wen ma nyaka tibedgo.
Ambia jirani yako watu wanne ambao lazima nikuwe nao.
Oh, penjo jirani ji ang'wen monego abedgo to gin.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna wachungaji wazuri wenye uwepo
Jodolo mabeyo nitie.
wameishia kwa vijiji Girumo, wameishia huko, hawajasikika kwa sababu hawakukutana na hawa watu wanne.
Ok gidak e girumo e vijiji kono. Girumo kono. Pok owinjgi. Nikech pok ne giromo gi ji ang'wen gi.
Kuna wafanyabiashara wazuri
Nitie jo biashara mabeyo.
wako na bidii, lakini wameisha kwa sababu hawakukutana na watu wanne wenye nataka kukuletea.
Gin gi kinda. Mak mana girumo. Nikech ok ne giromo gi ji ang'wen madwa kelo nigi eki.
Kuna watu ambao waliisha masomo yao iliharibika
Nitie joma sombgi nokethore nikech
kwa sababu hawakukutana na watu wanne ambao nimekuletea.
ok ne giromo gi ji ang'wen makelo nini.
Ambia watu wawili, nataka watu wanne ambao posta ameniletea.
Ji ang'wen, ji ariyo, adwaro ji ang'wen ma apostol okelona.
Nimesema uongee na watu wawili.
Wuo gi ji ariyo.
Sijui kama anakuongelesha.
Ok ang'e ni owuoyo kodi.
Amekwambia nini?
Owacho ni ang'o?
Dodi, si ndio?
Dudi dong' kamano.
Nilifika kwako.
Nachopo dalani.
Huko chini.
Piny mwalo.
Huko chini.
Mwalo.
Ninaenda leo kiroho.
Kawuono adhi kono e chuny.
Ninataka nianzie hapa kufanya muujiza.
Adwa chako timo hono gi ka.
Ninaenda mpaka kwako saa hii.
Adhi nyaka dalani sani.
Na nataka nifanye kitu huko leo.
Adwa natim gimoro kawuono kuro.
Itajulikana mimi ni mtumishi wa Mungu.
Jatich Nyasaye.
Ambia jirani yako nataka watu wanne ambao apostle ameniletea.
Adwaro ji ang'wen ma apostol okelona.
Watu wawili, sivyo?
Ji ariyo.
Umeambia watu wawili?
Be inyiso ji ariyo?
Nimesema ambia watu wawili, nataka watu wanne
Awach ne ji ariyo.
wenye apostle ameniletea.
Ji ang'wen ma apostol okelona.
Tuko tayari kuwakaribisha.
Waiko.
Tutawasema, na nikitaja majina yao sisemi hao tu,
To kaluongo nyingegi, ok awach gin kendgi.
ninasema roho yenye iko ndani mwao
Awacho roho mane igi biro donjo e iu to botimo weche mabeyo.
itaingia ndani mwenu na itafanya mambo mazuri. Kuna mashujaa wa imani, kuna watu ambao walitutangulia.
Nitiere joshujaa mag yie. Nitie joma nokwongonwa.
Ukitaka role model mzuri,
Kidwaro ng'ama nyalo
japuonj maber kwenda.
japuonj maber,
Ukitaka mtu mzuri ambaye atakuelekeza, hayuko duniani, ako kwa Biblia.
kidwaro ng'ama ber mabro nyisi yo, oonge piny, en e Muma.
Ukitaka kufanya mambo makubwa,
Kidwa timo gik madongo,
uige wale watu ambao wako kwa Biblia.
luw ane jok mane ei Muma kanyo.
Nataka nikuletee watu wanne ambao wako kwa Biblia.
Adwa kelo ne ji ang'wen mantiere ei Muma kanyo.
Huko nyuma kwa avocado hakuna amen.
Chien kucha onge amen.
Nataka nilete watu wanne ambao watakusaidia.
Adwa kelo ji ang'wen mabro konyi.
Ukikutana nao maisha yako yanakombolewa.
Kiromo kodgi e ngimani lokore.
Ukikutana nao huduma yako inainuliwa.
Kilokore, kiromo kodgi to ngimani lokore.
Nilikutana nao nikatoka chini.
Naromo kodgi ma a piny.
Nilikutana nao maisha yangu ikabadilika.
Naromo kodgi ma ngimana nolokore.
Sijafika lakini ninaenda.
Pok achopo mak mana adhi.
Kama kuna mtu amefaulu, hata mimi nitafaulu.
Ka nitie ng'ama osedhi, an bende abro yudo maber.
Kama kuna mtu amefika, nimefunga mapua, niko na homa pia, speaker zimefunga mapua.
Ka nitie ng'ama ochopo,
Nataka utafika tena.
un bende ubro chopo kendo.
Mungu anataka kufanya jambo.
Nyasaye dwa timo gimoro.
Watu wanne ambao watasaidia huduma yako.
Ji ang'wen konyo ngimani.
Tung'ang'ane tu my son's house, najua chenye kinaendelea.
Ang'e gima timore staff Kik ipar ni en vyombogo.
Usione ni vyombo, najua chenye kinaendelea. Shika shika mpaka unapata sauti ya baba yako.
Mula mula mondo wayud sauti mar wuonu.
Unashika shika tu mpaka unapata sauti ya baba yako.
Mula mula mondo iyud sauti mar babani.
Watu wanne ambao ninahitaji ili nifike mahali.
Ji ang'wen madwaro mondo achop Moro.
Walionitangulia hawakukutana nao.
Joma nokwongona ok ne giromo kodgi.
Ndio maana maisha yako duni.
Emomiyo ngimagi orochore.
Ndio maana wokovu wao inayumba yumba.
Emomiyo warruokgi ok ber.
Ndio maana ishara na miujiza kubwa kama hizi haitendeki huko.
Emomiyo ngima kaka magi kod yie kaka magi ok timre kono.
Leo hii wanasema niko na majini.
Kawuono ni iwacho ni an gi jin.
Si majini, watu wanne.
Ok jin. Ji ang'wen.
Sema watu wanne.
Wach ni ji ang'wen.
Sema watu wanne.
Wach ni ji ang'wen.
Sema watu wanne.
Wach ni ji ang'wen.
Nilikutana na hao watu, maisha yangu yakabadilika.
Naromo gi jogi, ngimana nolokore.
Mko tayari kukutana nao?
Be uikori mar romo kod jogi?
Nikiwataja na maneno yenye nitasema, muyachukue kwa nguvu, maana yatakuwa yenu.
Kaluongogi kod weche madhi wacho, ukawgi kuom teko, nikech gidhi bedo maru.
Mtu wa kwanza anaitwa Anania.
Ng'ama okwongo iluonge ni Anania.
Ambia mwenzako Anania.
Nyis nyawadu ni Anania.
Hamsemi vizuri.
Ok uwach maber.
Musa na Cynthia mnasema kweli?
Be uwacho maber ka?
Anania.
Anania.
Sisemi ule Anania na Safira.
Ok awach ni Anania Msafira.
Sisemi Anania na Safira.
Ok awach Anania gi Safira.
Nasema Anania.
Awacho Anania.
Kuna Anania wawili.
Nitie Anania ariyo.
Huyu Anania anapatikana kwa kitabu cha Matendo ya Mitume
Anania ni iyude e Tich Joote
sura ya 9
9
kuanzia 1.
kare 1.
Matendo ya Mitume 9 kuanzia 1.
Tich Joote 9 chakre 1.
Tunataka tuongee kuhusu watu wanne. Ambia watu wawili, watu wanne, watu wanne, watu wanne.
Adwaro ni mondo wawuo kuom ji ang'wen. Nyis ji ariyo ni ji ang'wen, ji ang'wen, ji ang'wen.
Waambie watu wanne.
Konegi ni ji ang'wen.
Biblia inasema lakini Sauli
Mak mana Sauli
akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
kane omedo gi wacho wach Nyasaye,
akamwendea kuhani mkuu,
nodhi e jadolo maduong',
akataka mpe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
nodwa nomiye barua mar dhi Dameski, manondiko e sinagogi ma kapo ni oneno ji e yorno, omon gi chwo, mondo otwegi, mondo okelgi Yerusalem.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski,
To kane odhi, kane